Baada ya miaka 24, Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili nchini Korea Kaskazini katika ziara ya siku mbili kuanzia leo tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka huu, katika safari ya kwanza ya rais wa Urusi nchini humo baada ya zaidi ya miongo miwili, ikiashiria mshikamano unaozidi kuongezeka baina ya nchi hizo mbili, jambo ambalo limezua wasiwasi mkubwa kwa nchi za Magharibi. Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong-un hajawahi kumkaribisha kiongozi mwingine yoyote wa dunia katika mji wake huo wa Pyongyang, miongoni mwa miji mikuu iliyojitenga kisiasa duniani tangu wakati wa janga la COVID-19, ikimfanya Rais Putin kuwa kiongozi wa kwanza kuzuru nchini humo tangu janga hilo lilipotokea. Safari ya Putin inafuatia safari aliyoifanya Kim Jong-un mwezi Septemba mwaka jana, wakati kiongozi huyo wa Korea Kaskazini aliposafiri kwa treni yake ya kivita hadi nchini Urusi kwa ziara iliyojumuisha vituo vya kiwanda kinachozalisha ndege za kivita na kituo cha kurusha roketi. Ziara hiyo inayofuatiliwa sana inatarajiwa kuimarisha zaidi ushirikiano unaoendelea kati ya nchi hizo mbili. Viongozi hao wawili wanapanga kusaini ushirikiano mpya wa kimkakati na hafla kuu ya ziara hiyo zimepangwa kufanyika mapema Jumatano. Mara ya mwisho kutembelea Korea Kaskazini kwa Putin ilikuwa ni mwaka 2000, ikiwa ni mara yake ya kwanza akihudumu kama rais wa Urusi, ambapo alikutana na marehemu kwa sasa ambaye wakati huo alikuwa ni kiongozi wa taifa hilo Kim Jong wa pili, ambaye ni baba wa Kim Jong-un. Kama ilivyo kawaida kwa ndugu wa karibu kuwasubiri waliokuwa safarini katika uwanja wa ndege, Kim Jong-un kwa shauku kubwa amempokea Putin saa 9 alfajiri ya kuamkia leo, huku Putin akiteremka kwenye ndege yake. Kiongozi wa Korea Kaskazini ameonekana kuwa na furaha kubwa pindi aliposalimiana na Putin kwa kupeana mikono na kukumbatiana. Shirika la habari la Korea Kaskazini linalodhibitiwa ama linalofadhiliwa na serikali KCNA limesema Kim hakuweza kuzuia furaha yake kwa kile ilichokitaja kwamba ni kukutana tena uso kwa uso nchini kwake na Putin. Msafara mkubwa wa magari uliongozana na viongozi mbalimbali wa Urusi na Korea Kaskazini ulizunguka mji mkuu wa Pyongyang, huku mitaa ikiwa imepambwa kwa bendera za Urusi na picha za Putin. Kim amesifu tukio hilo la kihistoria, hii ikiwa ni ziara ya kwanza Putin nchini Korea Kaskazini katika kipindi cha miaka 24. Sherehe hiyo kubwa ilifanya kukusanyika kwa umati wa watu uliojipanga barabarani kukaribisha msafara wa Putin, wakiimba karibu Putin na kupeperusha maua na bendera za Korea Kaskazini na Urusi. Mazungumzo yalipoanza, Putin amemshukuru Kim kwa kumuunga mkono kwa vita yake nchini Ukraine, sehemu ya kile alichosema ni mapambano dhidi ya sera za kibeberu za Marekani. Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un hatimaye wametia saini ushirikiano unaojumuisha makubaliano ya kusaidiana iwapo nchi yoyote kati yao itashambuliwa na maadui. Mkutano uliofanyika jijini Pyongyang mapema hii leo, ambao unakuja wakati wawili hao wanakabiliwa na mizozo dhidi ya nchi za Magharibi. Mkataba huo haukuwekwa wazi ni aina gani ya msaada utatolewa, ila kile kilichoitwa ushirikiano wa kimkakati uliafikiana na pande zote mbili. Ziara ya kwanza Putin nchini Korea Kaskazini katika kipindi cha miaka 24 inakuja huku kukiwa na wasiwasi juu ya tetesi za kuwa Korea Kaskazini inaipatia Urusi silaha zinazohitajika sana kwa ajili ya vita vyake nchini Ukraine, huku kukiwa na usaidizi wa kiuchumi na ongezeko la teknolojia ambayo inaweza kuongeza tishio la silaha za nyuklia za nchini Korea Kaskazini na programu ya makombora. Akiongea baada ya hafla ya kutia saini, Putin amesema masuala ya usalama baina ya nchi hizo mbili zilichukua sehemu kubwa mazungumzo na Kim, na kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya Urusi vimenukuliwa vikisema Urusi itaendelea ama itaendeleza ushirikiano wa kijeshi na kiufundi na Korea Kaskazini chini ya makubaliano hayo. Haijulikani bado ni kiasi gani Putin atakuwa tayari kutoa, lakini orodha ya matamanio ya Kim inajumuisha teknolojia zinazohusiana na vyombo vinavyotumia nishati ya nyuklia, lakini pia satelaiti za kijeshi na makombora ya masafa marefu. Teknolojia ya Urusi imewezesha kuchangia kurushwa kwa satellite ya kwanza ya kijeshi ya Pyongyang mnamo Novemba 2023, miezi miwili tu baada ya mkutano wa mwisho wa Putin na Kim. Maelezo yaliyogonga vichwa vya habari ni kwamba serikali ya Urusi imesema makubaliano mengine yaliyotiwa saini ni pamoja na makubaliano ya ujenzi wa daraja la mpakani na ushirikiano juu ya afya, elimu, matibabu na sayansi kati ya mataifa hayo mawili. Kingine ambacho wawili hao wamekizungumza ni kuhusiana na vita ambao wanasema wanashirikiana kupigana dhidi ya mataifa hasimu. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Korea Kaskazini na Urusi zitaendelea kuwa marafiki kwa kuwa zote zinapambana dhidi ya Marekani na nchi nyingine ambazo licha ya kwamba zina uhuru wa bendera bado zinaitegemea Marekani na kuendeshwa na Marekani kiuchumi, siasa na hata kijeshi. Mimi ni Bakari Chijumba.